Wa maiti ya mvulana wa umri wa miaka 17 aliyepigwa risasi kwenye harusi katika eneo la Maweni huko Malindi, kaunti ya Kilifi, unaonyesha kifo chake kilitokana na jeraha la risasi kwenye kifua. Kulingana na wazazi wake, mvulana huyo kwa jina Jimmy Masimo alikuwa na rafiki zake katika harusi moja kabla ya kuondoka na kupatana na maafisa wa polisi ambao walimfyatulia risasi na kumuua papo hapo. Wakizungumza na wanahabari katika makafani ya hospitali ya Malindi, jamaa za marehemu wameitaka serikali kukamilisha uchunguzi na kumchukulia hatua afisa wa polisi aliyemuua mwana wao.
Risasi ya nyuma ikatoka na mbele, imevunja mfupa wa hapa ni juu na mapafu na moyo, na akafariki hapo kwa hapo. Kwa hivyo naomba serikali, wale askari watutenda kitendo hiko wachukuliwe hatua.
Tumeweza kufanya postmortem na kweli tumethibitisha ya kwamba kijana huyu alikufa kupitia risasi ambayo alipigwa sehemu ya nyuma, ambayo ikatoka na mbele, kwa sababu ukiangalia ile entry na exit unaona exit ni kubwa. So kulingana na daktari ni kuwa alipigwa risasi ya nyuma ikatoka na mbele ikapasua sehemu ya lungs, na kwa sasa tu tunamalizia hiyo process ya postmortem, lakini kwetu kama shirika la Haki Afrika.
Mimi nimesikia uchungu sana kwa hiki kitendo. Huyu kijana ni mtoto mdogo, kijana wa miaka 17 ambaye anasoma darasa 7. Ndoto zake zote kuanzia saa hii zimepotea. Zile ndoto zake ambazo alikuwa yuko nazo saa hii hakuna ndoto yake ambayo itatimia hata moja. Mimi naomba serikali iingilie kati na hilo shirika pia liingilie kati. Hili jambo kufikia saa hii ni kama ambayo tumeweka vita kwa wananchi na hata kwa polisi. Maanake hatutakubali tukiwa tutauliwa vijana vyetu kabla sababu.
Na kwa siku ya tatu, polisi mjini Kitale wanaendeleza